Okay. Sabato njema na mema. Tunamshukuru Bwana ametuneemesha tukafika hapa, tuko mbele zake na tumekuja kwa ajili ya kumwabudu. Tungependa kumuona, tuone utukufu wake ndio tuweze kubadilishwa na tufanane na yeye. Mpango wa ukombozi ni transformation of character ambayo mwanadamu anakuwa transformed by beholding the face of Jesus, na anakuwa transformed at the same image, na atakapofika kuwa fully transformed aweze kufunua tabia ya Kristo kamilifu, basi Yesu anakuja, atakuja sasa mara ya pili. Kwa hivyo lengo kuu ya Sabato ni hiyo, tuweze kuwa tumtazame Yesu ndio tubadilishwe tufanane na Yesu atukujie mara ya pili, na hiyo ndio inaitwa the blessed hope. Na sisi ujumbe ambao Mungu ametupea hapa, ujumbe mara kwa tatu, ni ujumbe wa kutuandaa kwa ajili ya translation, kubadilishwa miili. First John 3 verse 1 to 3 anasema kwamba tazameni ni pendo namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe wafana watoto wa Mungu, na haijadhihirishwa vile tutakavyokuwa, lakini tunajua ya kwamba atakapofunuliwa tutakuwa kama yeye, maana tutafanana na yeye na tutamuona kama alivyo. Na kila aliye na matumaini hayo fanya nini? Kujitakasa mwenyewe kama vile yeye alivyo mtakatifu. Sabato ni ishara ya kutakaswa. Ezekiel 20 verse 12. Kwa hivyo Sabato ni ishara ya kutakaswa kwa kubadilishwa, kwa kumtazama Kristo, ndio akija mara pili tufanane na tuweze kumuona alivyo na tuweze kufanana na yeye. Yeah. Ni leo nataka tuanze msururu wa lessons ambazo kichwa chake ni hiki. God's glory in Christ through his church. God's glory in Christ through his church or through his remnant church as the main theme, as the central theme of the third angel's message or of the three angels' message. Ama utukufu wa Mungu kupitia kwa Kristo, ama utukufu wa Kristo ndani ya Kristo kupitia kwa kanisa lake kama mada kuu katika ujumbe wa malaika watatu, the main theme, the central theme. Na tumesoma kitabu gani? Revelation chapter 10 verse 1. Hebu tusomee
Na inasema,
Revelation chapter 10 verse 1.
kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu
mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni,
akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu
amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua.
Aha. Huyu malaika alikuwa anafananaje? Alikuwa, rudia,
Haya, nasema na Kiingereza inasema, and I saw another mighty angel come down from heaven,
soma hata English. Mighty angel. Aha.
clothed with a cloud,
Alikuwa clothed with a cloud.
and a rainbow was upon his head,
Aha. Pia alikuwa na rainbow.
and his face was as it were the sun,
Alafu his face was like a sun.
and his feet as pillars of fire.
Yeah. Huyo malaika ni vizuri tuweze kumchambua tuone nani katika Bible. Malaika huyu katika Bible, huyu malaika alikuwa amevikwa wingu. Tunataka kujua hiyo ni nini, sababu mkumbuke sisi tunahitajika kuprove mambo yote kuanzia kutoka kwa Bible. Ukisoma kitabu cha Exodus chapter 14 Exodus chapter 14, kuna malaika pale ambaye alikuwa amevikwa, anaonekana ako na wingu. Hebu soma katika wingu 14:19.
14. And the angel of God
And the angel of God
which went before the camp of Israel
which went before the camp of Israel
removed and went behind them.
moved and went behind them.
And the pillar of the cloud went from before their face,
And the pillar of the cloud went
before their face,
before their face
and stood behind them.
and stood behind them.
Yeah, some na Kiswahili ama.
Soma na Kiswahili.
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli, anaitwa malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli,
ya akaondoka akaenda nyuma yao,
akaondoka akaenda nyuma yao.
na ile nguzo ya wingu akaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao.
Kuna malaika ambaye anaonekana mwenye nguzo ya wingu. Huyu malaika pia anaitwa nani? Soma verse 24.
Hiyo hiyo tu. 24. Ilikuwa Exodus 14.
14:24.
Inasema ikawa katika zamu ya alfajiri Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu.
Kwa hivyo hiyo pia huyu malaika wa Bwana anaitwa Lord. Anaitwa Lord in capital.
Ya Yehova.
Anaitwa Jehova. Kwa hivyo kuna malaika wa Mungu, kuna malaika wa Bwana ambaye anakuwa amejifunika wingu na anaitwa Lord, anaitwa Jehova. So this is not a created angel, ni an angel of God ambaye ako na the name Lord. Na huyu sio mwingine, huyu ni Kristo. Ukisoma kitabu cha Exodus 23, Exodus 23 verse 21, Kristo ndiye ako na jina Jehova. Exodus 23 verse 21, anzia 20.
Some. Inasema tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Kwa hivyo kuna malaika anaitwa, alitumwa na Mungu awatoe Waisraeli kutoka Misri na pia awapreserve, awalinde. Endelea katika jiani,
Jitunzeni mbele yake, msikize sauti yake,
jitunzeni mbele yake, mkasikie sauti yake.
wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu,
Kisirani hata wasamehe makosa yenu,
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
jina langu limo ndani yake. Kwa hivyo sasa huyu ni malaika gani? Huyu ni Kristo ambaye aliweza kuwatoa Waisraeli kutoka Misri, akawapreserve jangwani na akawafikisha ardhi Canaan. Exodus 19 verse 9.
Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa
Bwana akamwambia Musa, mimi naja kwako kama wingu, naja kwako kama wingu nzito.
zito, ili watu inasema and the Lord said unto Moses, Lo, I came unto thee in a thick cloud.
Kiingereza kwa hivyo anaitwa Lord, anakuja kwao in a big cloud,
Cloud.
big cloud, big cloud. Huyu ni the same same angel. Na pia Psalms 105 verse 39. Psalms 105 verse 39.
He spread a cloud for a covering and fire to give light in the night.
Alitandaza wingu liwe funiko na moto utoe nuru usiku.
Umefika hapo? Okay, huyu nani sasa? Tusome Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza na pili.
Nasema 1 Corinthians 10 verse 1.
1 Corinthians 10 verse 1.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu.
Baba zetu walikuwa wote chini ya wingu. Unaona bado the cloud ambaye kulikuwa na an angel. Endelea.
Inasema wote wakapita kati ya bahari. Twende B. Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Yeah, kwa hivyo nani huyu? Huyu ni Kristo. Matendo ya Mitume 7:38. Matendo ya Mitume 7:30 na
8. Inasema yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani
yeye ndiye alikuwa pamoja na kanisa jangwani.
pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Unasikia, pamoja na yule malaika alisema naye katika mlima wa Sinai.
Wa Sinai ya. Tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima utupe sisi.
Kwa hivyo huyu malaika ni Kristo.
Atupe sisi.
Revelation 1:6 inasemaje? His countenance, huyu ni Yesu, his countenance
Was as the sun shineth in his strength.
was as the sun shineth in his strength.
His strength.
Kwa hivyo huyu malaika wa Revelation 10 verse 1 ako na uso unafanana na juu, unang'aa kama jua. So kwa hivyo huyu ni Kristo. Hata tukiwa na Bible peke yake, Bible inaweza prove hiyo.
Hata kuna hiyo Daniel 7:13 inaweka wazi.
Yeah. Sasa tunaenda kwa SOP
Hata kuna ingine ya Malaki.
Mark chapter
Mark 4:1 1 to 2.
anaitwa the Son of Righteousness. Mark chapter 4 verse 1 anaitwa the Son of
Righteousness.
Pia kuna nini?
Righteousness.
Kuna wimbo ulio bora. 6:10.
Wimbo ulio bora.
6, I think inaanzia kutoka 8 mpaka 10 hapo. 6.
Ni vizuri kuprove mengine sababu wale wa nje wanapiga Yesu hawezi kuitwa malaika, lakini tunajua sisi kuna malaika ambaye sasa ako na jina la Mungu. Hebu nisome na hii ni commentary ya Exodus chapter 19 verse 9. Tumesikia kuna Bwana atashuka katika thick cloud. Sasa commentary ya Exodus chapter 19 verse 9 anasema hivi, ni 1 BC 1103.12 paragraph 12 anasema kwamba glory of cloud emanated from Christ. Glory of cloud emanated from Christ. Ati utukufu kutoka kwa wingu ulitoka kwa nani? Kwa Kristo. So Exodus chapter 19 verse 9, yule malaika ambaye alishuka, Bwana ambaye ameshuka katika thick cloud, tunaambiwa kwamba that glory of the cloud emanated from Christ. Sikiza, the cloud that guided Israel, ati wingu ambalo lilielekeza Israeli, stood over the tabernacle, iliweza kutua juu ya hema. The glory of the cloud emanated from Jesus Christ. Ati utukufu wa wingu ulitoka kwa Kristo Yesu, who from the midst of the glory talked with Moses, ambaye kutoka katikati ya utukufu aliongea na Musa, as he had talked with him from the burning bush, kama vile alikuwa amenena na yeye, ameongea na yeye kutoka kwa kichaka ambacho kilikuwa
Chome.
kinaugua.
Kinachomeka. The brightness of God's presence was enshrouded in the darkness of the cloud which he made his pavilion. Ya kwamba mng'ao wa utukufu wa Mungu ulimzunguka katika giza ya wingu ambayo alifanya kuwa maficho, that the people could endure to look upon the cloud, ili watu waweze kustahimili kutazama wingu, as seeing him who is invisible, kana kwamba wanatazama yule ambaye haonekani. This was God's plan whereby he might approach man. So Kristo kuja akiwa ndani ya wingu wakati wa Agano la Kale kabla ya kuja duniani ilikuwa inatafuta kufundisha mpango wa ukombozi ambao angekuja afiche aufunike utukufu wake na our humanity. So hata hii ilikuwa inatafuta kufundisha the plan of redemption. Ilikuwa inatafuta kufundisha the plan of redemption. Tusome pia another commentary, kitabu cha PP 282 paragraph 2 na 3. PP 282 paragraph 2 na 3.
And they went out.
PP 2.
So, and they went out about 600,000 on foot that were men, besides children.
Unasoma
PP oh, 282, oh, nasoma 281.
282.3.2 na 3.
Oh, pole.
PP 282.2.
And they took their journey from Succoth. Hiyo Succoth.
Endelea.
And encamped in Etham, in the edge of the wilderness. And the Lord went before them by day in a pillar of cloud
Na Bwana akaenda mbele yao mchana katika nguzo ya wingu
to lead them the way, and by night in a pillar of fire
kuwaongoza njia, na katika usiku katika nguzo ya moto kuwapea nuru,
to give them light, to go by day and night.
kwenda mbele yao siku na mchana na siku.
He took not away the pillar of the cloud by day,
Hakuondoa nguzo ya wingu mchana
nor the pillar of fire by night,
au nguzo ya moto usiku
from before the people,
kutoka mbele ya watu.
says the psalmist.
Zaburi anasema
He spread a cloud for a covering,
aliweza kutanda wingu kama kifuniko, alitanda wingu kama kifuniko
kifuniko, and fire to give light in the night.
na moto kupeana joto nuru usiku.
Hiyo ni Psalms 105 verse 39
Hiyo Zaburi 105:39
ama 1 Corinthians 10:1 and 2.
ama Wakorintho wa kwanza 10:1 na 2.
The standard of their invisible leader was ever with them.
Unasikia? Kwa hivyo ile wingu ilikuwa ni the standard ya kiongozi wao ambaye haonekani, the standard of their invisible leader.
Haonekani. Leader was ever with them.
Yeah.
By day the cloud directed their journeying or spread as a canopy above the host.
Mchana ilikuwa ni kama canopy, ni kama kitu ambayo ni ya kuwafunika Waisraeli.
Canopy. It served as a protection from the burning heat.
Unasikia ati ilikuwa inakuwa kama
Wazuia
Mwavuli.
kinga ama mwavuli kutoka jua kali ambayo ilikuwa kule jangwa.
wasichomwe na jua jangwani.
Mwavuli.
Ilikuwa kama kivuli.
And by its coolness and moisture afforded grateful refreshment in the parched.
Unasikia? Pia ilikuwa ni kama refreshing, ilikuwa ni kama refreshment Kwa hivyo hata kama jangwani kulikuwa na joto kali, walikuwa na kivuli, na hiyo ni ile wingu ambalo Kristo alikuwa pale ndani amefunika utukufu wake.
Parched na kivuli. Parched dust desert, yani ilikuwa inawazuia mpaka kupata kiu.
Yeah.
By night it became a pillar of fire.
Usiku ikawa kama nguzo la moto.
Yeah, illuminating their encampment and constantly assuring them of the divine presence.
Yeah, kwa hivyo hawakuwa wanahitaji stima.
Hata baridi wako wanasikia.
Hawakuwa wanahitaji stima sababu kulikuwa na moto, yaani kulikuwa na nuru. Kwa hivyo Mungu anaweza kuwa ama Yesu anaweza kuwa kwetu kama stima wakati wa usiku. Kwa hivyo hii inaweza kutupea assurance ikiwa tutakuwa jangwani, tutakapoenda jangwani, kutakapokuwa na joto, yeye atakuwa ndiye kivuli chetu, na usiku tutakapokuwa hatuna stima, atakuwa stima mwangaza kwetu, na pia atakuwa ulinzi
Kwetu.
kwetu. Endelea.
Yeah, dot one, 383.1. In one of the most beautiful and comforting passages of Isaiah's prophecy,
Katika moja ya mafungu ambayo inafariji ya Isaya
reference is made to the pillar of cloud and of fire to present God's care for his people.
ya inalenga nguzo ya wingu na ya moto ikiwakilisha
Na moto. God's care for his people.
God's care ni
Kujali.
God kujali watu, Mungu kujali watu.
ujali, vile Mungu anajali watu wake,
Anajali maslahi ya watu wake.
Yeah.
masilahi ya watu wake.
In the great final struggle with the power of evil.
Unasikia, in the great final struggle with the powers of evil and anaquote Isaiah chapter, hebu soma hiyo Isaiah chapter 4 verse 5 na 6.
45
Isaiah chapter 4,
inasema na Kiswahili, nitasoma na Kisungu. And the Lord will create upon every dwelling place of Mount Zion,
soma tu. Ati Bwana atatengeneza kila makao ya Mount Sinai, yani kila makao ya
Mlima wa Zayuni.
Mlima Sayuni.
watu wa Mungu katika mlima Zayuni
And upon her assemblies
na katika kusanyiko,
a cloud and smoke by day.
ati wingu na mvuke mchana
Yeah. And the shining of a flaming fire by night.
na
Mng'ao
shining of a flaming fire, yani ni moto, nguzo ya moto,
wa nguzo wa moto.
Yeah.
yani moto ambao unawaka
For upon all the glory shall be a defense.
na hii utukufu ndio itakuwa
Yeah.
Ulinzi.
ulinzi.
Na 6 nayo inasema aje? Si amequote 4, 5 and 6.
Endelea kusoma.
6 inasema, and there shall be a tabernacle for a shadow in the daytime from the heat.
Ati itakuwa ni hema ya kivuli mchana kutoka kwa joto
Kwa joto. And for a place of refuge.
na mahali pa maficho
And for a covert from storm and from rain.
na kitu ya kuhakika kutokana na
Yeah.
kibuga ama storm, ni
Storm.
from storm and from rain. Kiswahili kinasemaje?
Hivi ni kitu kingine ya Yesu Kristo.
Dhoruba na mvua.
Dhoruba.
Kwa hivyo Mungu anaweza, tukiwa kwa ndani ya Kristo, anachukua nafasi ya kila kitu kwetu. Anakuwa kivuli, anakuwa mwangaza, anakuwa kinga, anakuwa kila kitu kwetu. Kwa hivyo hiyo inastahili kutupea nguvu tunapoingia katika the time of
Trouble.
The time of trouble.
trouble, tujue tukiwa na Kristo, shida ambazo huwa tunajiuliza tutakaaje, tutaishi aje,
Anashughulikia vizuri sana.
atashughulikia hiyo yote. Desire of Ages 23 paragraph 2 hapo katikati. So in the pillar of cloud by day and the pillar of fire by night, God communicated with Israel, revealing to men.
And the pillar of fire by night.
So hivyo basi, kwa hivyo ama hivyo, kama nguzo ya
Moto.
Wingu.
wingu mchana Na nguzo ya moto usiku.
Usiku. God communicated with Israel,
Mungu aliongea na Israeli
revealing to men his will
akifunulia watu mapenzi yake
and imparting to them his grace.
na akiwapea neema yake.
God's glory was subdued
Utukufu wa Mungu ukawa, hiyo jina subdued sijui mtaiwekaje,
and his majesty veiled,
na ukuu wake ukawa ukafunikwa,
yeah, that the weak vision of finite men might behold
ili maono ambayo ni yamedua ya watu, maono ambayo ni duni ya watu
might behold it.
waweze kuitazama.
So Christ was to come in the body of our humiliation.
Hivyo Kristo alikuwa akuja katika mwili wa unyenyekevu.
Humiliation of our humiliation. Philippians 3:21 nasema, who shall change our vile body that it may be fashioned like unto his glorious body, according to the working whereby he is able even to subdue all things unto himself.
Wafilipi 3 mstari wa 21. Amekuti RV ni version inaitwa Revised Version, inasema kwamba who shall change our vile body that it may be fashioned like unto his glorious body, according to the working whereby he is even able to subdue all things unto himself.
Yeah.
In the likeness of men, in the eyes of the world he possessed no beauty that they should desire him. Yet he was incarnate God, the light of heaven and earth. His glory was veiled, ati utukufu wake uliweza kufunikwa. His greatness and majesty were hidden. Ukuu na ukuu wake ukafichwa, that he might draw near to sorrowful tempted men. Ndio aweze kukaribia watu ambao wamehuzunika na wakajaribi.
Kajaribiwa.
Oh, hii ilikuwa inatafundisha vile Kristo angekuja achukue humanity. 7 BC page 971.3 inasema hivi, no less a personage than Christ, no less a personage than Christ. The mighty angel who instructed John was no less a personage than Jesus Christ. Ati huyu malaika Mama Karaja ambaye alitokea Yohana hakuwa mtu kidogo kuliko Kristo, alikuwa ni Kristo. Kwa hivyo huyu ni Yesu. So the foundation of the three angels message ni Kristo akiwa amefunikwa utukufu, divinity ikiwa imefunikwa
Humanity.
humanity, glory ya Mungu ikiwa inadhihirishwa kupitia kwa Kristo. Ndio tunapompokea Kristo, utukufu ule unakuwa ndani yetu.
Ndani yetu.
Ndio sasa na sisi tukiwa na mili hii tuweze kufunua utukufu ule kwa
Ulimwengu.
ulimwengu. Ndio kazi ya Mungu ifanye nini?
Iishi.
Iishe duniani. Hiyo ndio sana sana mada kuu, the central theme ya the three angels message. Tukikosa kuona hiyo, tutakosa kujua ni kwa nini Mungu ametuita. Ni ili tuweze kufunua tabia hiyo, utukufu wa Mungu kupitia Kristo akiwa ndani yetu, Kristo akiwa ndani yetu. Sasa tuende kwa Revelation 14 verse 6 na 7, na tunaijua. Huwa inasemaje the first angel message? Fear God. I saw another angel. Revelation 14 verse 6 and 7. I saw another, nikaona malaika mwingine akirukaruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, kila taifa, lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza.
Kukuza.
Ya, maana saa hukumu yake imekuja, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Maji.
Kwa hivyo the first angel's message, the everlasting gospel, tunajua ni Christ Vile alikuja in our humanity, akaishi, akareflect God's glory akiwa in our sinful flesh, alafu akafa pale Calvary, na sasa hivi anatuombea. Na sasa huyu Kristo alipokuja duniani, John chapter 1 verse 14 nasemaje? The word was made flesh
And dwelt among us.
and dwelling among us, and we saw his what? His glory, as the glory of the only begotten of God, full of grace and truth. Kwa hivyo tunaona utukufu huu ni Christ akiwa in our sinful flesh.
Flesh.
Christ, the character of Christ in the sinful flesh. The character of Christ aliyefunua akiwa in our sinful flesh. Hiyo utukufu ndio huyu malaika wa kwanza anaanza nayo. Kwa hivyo anaelezea mambo ya incarnation, the life, the suffering and the death of Christ, pia intercession na hiyo mengine. Revelation, Romans chapter 1 verse 1 na pia verse 3 anasema kwamba Injili inaelezewa ni nini? Romans chapter 1 verse 1 na pia 3
Romans 1:1.
na pia 3.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na mtengwa aihubiri Injili ya Mungu.
Paulo alitegwa ihubiri Injili ya Mungu.
Yeah. Hii inasema, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
3, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. So the gospel ni Christ in our humanity, in our sinful flesh. Kile ambacho Kristo alifunua in our human flesh, the perfection of character ambayo Kristo, ukamilifu wa tabia ambayo Kristo alifunua akiwa in our sinful flesh, ndio na sisi tunaitwa kufanya nini? Kuifikia kufanya nini?
Funua.
Kuifunua the perfection of character tukiwa in our sinful flesh, reflecting the glory, God's glory in our sinful flesh.
Flesh. Flesh.
Hiyo ndio lengo kuu ya the first angel's message. Huyu malaika akasemaje? Fear God and give him glory.
Glory.
To fear God and give him glory ni kureflect his character ambayo inaelezewa na the Ten Commandments.
Ten Commandments.
Hebu sikia vile anasema commentary ya Revelation 14 verse 7, anasema hivi, ni 7 BC 979 paragraph 4. Giving glory to God, kupea Mungu utukufu. To give glory to God is to reveal his character in our own and thus make him known. Ati kumpea Mungu utukufu ni kufunua tabia yake. Mama Karaja ulitufundisha hiyo katika tabia zetu, and thus make him known, na kwa hivyo tuweze kumfanya ajulikane.
Ajulikane.
And in whatever way we make known the Father, na kwa njia yote ambayo tunamfanya Mungu ajulikane, or the Son, we glorify God. Kitabu gani? Matthew chapter 5 verse, ni verse gani inasema kwamba watu waone matendo yenu mema wamtukuze?
Baba.
Ni Matthew chapter 5 verse, let your light so shine.
Matthew 5.
Ni 5, I think 13 pale. Acheni matendo yenu, anasema let your light so shine. So ni just to let Christ in, na anapoingia his glory, si yeye tumesikia ako na utukufu, his glory will be shown, itaonekana kupitia kwetu. Ni gani hiyo?
Matthew,
Matthew chapter 5,
Matthew chapter 5
nafikiri ni verse 16 pale,
verse 16.
atakaipata isome.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu.
In Matthew chapter 5 verse Verse 16, vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za
16.
Za watu
Wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye
wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu
aliye mbinguni.
aliye wa mbinguni. Kwa hivyo it's through our good works. Kwa hivyo sasa hapa kuna transformation of our character. Hapa kuna kazi kubwa sana ya character building. Kuna kazi kubwa sana ya character building. Mkumbuke Kristo anapoingia ndani yetu, anaanza process ya kutransform. Na hapa sasa ndipo kunakuwa na battles. Na ni a very long process. Hii sio kitu ya siku moja. Na ndio sana sana mna watu wanakuwa disappointed wakiangalia Wakristo. Yes, ni Wakristo wamemwamini Yesu, lakini tabia zao hazijakuwa transformed. Inawezekana mtu awe ameanza uhusiano na Kristo, lakini tabia yake iwe haijabadilishwa. Is it possible? Yeah, it's very possible.
Hata Peter.
It is very, very possible uwe umeanza na uko na uhusiano na Kristo wako ndani yako, lakini bado tabia yako iwe haijakuwa fully transformed.
Transformed.
It's a long process. Na hapo ndipo tunaambiwa tuvumiliane sana. Tuvumiliane sana. Na mimi nilipojua hii siri nilifurahia sana. Naweza vumilia watu sasa. Ya kwamba ni ndugu na wako ndani ya Kristo, yes, lakini wako na kasoro katika tabia zao. Tukielewa hii siri tutafurahia sana. Tutakuwa na ile ya kuvumilia, tutakuwa na ile attribute ya kuvumilia mtu. Utamtazama kwa mtazamo wa Kristo akiwa ndani yake, ukijua kwamba anaweza kuwa na kasoro ambazo bado Kristo anajaribu kufanya nini?
Kuondoa
Kumbadilisha
ikiwa atakubali.
ikiwa atakubali. Kwa hivyo hapa kuna kazi tunaitwa ya ile kujichunguza na ile tunaita self examination na kumpea Yesu wakati wote kasoro zetu. Tunamsihi Yesu atubadili. Mkumbuke tunaitiwa kufikia the perfection of character. Kwa hivyo kuna kazi ambayo tunaitwa kufanya inaitwa character build. 1 Corinthians chapter 3 verse 9 anasema we are a workmanship together with God. Nyinyi ni watendakazi pamoja na, ama sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Kwa hivyo Christ works na sisi pia tuna work. He works in us na pia na sisi tunafanya kazi. Kwa hivyo tukielewa hii tutafurahia, sababu tutakuwa wakati sehemu yetu kubwa itakuwa ni kujiweka ndani ya Kristo na by God's grace kutafuta kupigana na kasoro za tabia
Zetu.
By God's grace tutakabiliana na kasoro ambazo ziko katika tabia zetu, na by God's grace itaweza fikia wakati ambapo tabia zetu zinaweza kuwa fully transformed. Ijapokuwa sio kazi rahisi, hii hatujawekewa na Mungu kuambiwa ni rahisi, lakini ni possible. Ni possible, lakini sio rahisi. Kuna mambo tunasema ni possible lakini sio rahisi. Kwa mfano tunasema kupanda mlima ni possible lakini sio rahisi. Kuna watu wanapanda milima lakini sio, haikui rahisi. Kitabu cha COL, Christ Object Lesson, page niliandika wapi? 331. Christ Object Lesson page 331 paragraph 1, 331 paragraph 1. Anasema hivi: But Christ Object Lesson 331 paragraph 1, but Christ has given us no assurance that to attain perfection of character is an easy matter. Hata Kristo hajatuhakikishia ya kwamba kufikia ukamilifu wa tabia ni jambo rahisi. A noble all-around character is not inherited. Hiyo tabia ya kiungwana Si hiyo ya kurithi.
Si urithi.
It does not come to us by accident. Haikuji kwa ajali. A noble character is earned by individual effort through the merits and grace of Christ. Unasikia? Tabia hii ya kiungwana inapatikana kwa juhudi ya mtu binafsi kupitia wema na neema ya Kristo. God gives the talents. Mungu anapeana talanta, the powers of the mind, nguvu za kimafikara. We form the character. Tunatengeneza tabia Karanja. Yesu anakupea neema yake, anakupea nguvu ya kimawazo, unatengeneza
Tabia.
tabia. Kwa hiyo tunasema kwamba Mungu anakupea raw materials. Karanja, wewe ni fundi. Mungu anakupea raw materials, anakupea mawe, anakupea mchanga, anakupea cement. Wewe unatengeneza nyumba. Unaona? Alafu anasema hivi, we form the character, it is formed by hard. Inatengenezwa by hard stand battles with self. Inatengenezwa na nini? Vita kali, stand battle na nani? Unapigana na nani? Karanja?
Nafsi yako.
Unapigana na nani? Eh? Self, unapigana wewe mwenyewe. Unaondoa tabia mbaya ambazo ziko ndani yako. Kwa hivyo usingojee Kristo akuje kukuondolea tabia zako mbaya tu. Wewe ndiye by God's grace unapigana tabia zako ba. Kwa mfano, si saa hii kuna mambo ya mitandao. Si kuna mazoea watu wanapenda kuzoea kutazama, for example, kwenda kwa zile wanaita pornographic site, especially vijana. Unasikia? Lazima ukataze macho yako kufanya nini? Kutazama. Useme kama Daudi, ni Job alisema kwamba nilifanya agano na macho yangu, nawezaje kutazama msichana? Na pia Psalms 140 something, 140 what? Anasema kwamba hawezi, kuna pia Daudi anasema hivyo Psalms,
I think ni 103. One.
anasema hata tazama,
Yeah.
atakayepata hiyo fungu atatafutie. Kwa hivyo kuna hard stand battle with what? Self, especially vijana, nyinyi mko katika maisha hii age ya kutengeneza tabia. Saa hii ndio mnaitwa kutengeneza tabia. Through the merit of Jesus, through the grace of Jesus, unaweza tengeneza tabia ambayo ni all round.
Hiyo ni Ayubu 31:1.
Psalms that Job 31 verse 1, na pia kuna Psalms. Somea Job.
I made a covenant with mine eyes.
I made a covenant with mine eyes.
Why then should I think upon a maid?
Basi niweze kumtazamaje mwanamu?
Okay.
Yeah.
113.
1 1 1 1 verse 3.
113.
Soma Psalms 101 verse 3.
Yes. Sitaiweka mbele ya macho yangu neno la uovu.
Sitaiweka mbele ya macho yangu
Neno la uovu.
ne neno la uovu.
Neno la uovu.
Unasikia sasa hiyo unafanya na maagano na macho yako. Karanja, hutaweka mbele ya macho yako neno la uovu. Unasikia Karanja? Unaona niangalia. Haya. Kwa hivyo kuna vita na self. Na sio tu ati ni vijana tunaambia hapa, ni
Sisi wote.
sisi wote.
Lakini hao ndio wameingia huko mko sana, hawa vijana.
Ya, kwa huko ndiko wametekwa, shetani amewateka huko. Kutoka huko kuna stand battle, hard stand battle with the self, with the self. Usingoje ati ulale ati useme Mungu niondolee hii, hapana. Ni uombe Yesu akuondolee na pia uweke juhudi ya. Endelea kusema hivi.
Conflict after conflict must be waged against hereditary tendencies. Vita baada ya vita lazima ipiganwe na tabia za kurithi.
Baada ya vita.
We shall have to criticize ourselves closely. Tutahitajika kuji criticize, kujikosoa kwa ukali,
Kujikosoa kwa ukaribu.
and allow not one unfavorable trait to remain uncorrected. Na tusiruhusu tabia hata moja ibaki ikiwa haijarekebi.
Rekebishwa.
Ya, kwa hivyo tuelewe hapa kila mtu ako na kazi ya kujifanyia. Kwa hivyo watu wakumbushane haya ya kwamba through the grace of God it can be possible. Apostle Paul anasema I can do all things through Christ who strengthens me. Wa Filipi chapter 4 10 na naweza fanya mambo yote kupitia kwa Kristo ambaye ananifanya nini?
Ananiwezesha.
Anitiae nguvu. Na hiyo wa Filipi chapter 4 verse 8 anasema whatever things are good.
Pure, good.
Hebu soma hiyo sababu hata ya vijana, na hii ni nzuri sana. Saa ingine tunasahau vijana wetu.
Philippians 4 4 verse 8. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo kweli ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, iwapo mema wote, iwapo sifa nzuri yoyote,
Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo staha, yoyote yaliyo haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, iwapo wema wote, iwapo sifa nzuri yote.
yatafakarini hayo.
Kwa hivyo mnasikia yale ambayo tunaitwa kutafakari ni yale ambayo ni ya sifa njema, yale mazuri ndio tunahitajika kuyatafakari, to be meditating upon those things.
Hata kuna ingine brother Mwangi hapa nimeona hapa.
Tusome
Iko Zaburi 119, 119 verse 37.
Psalms 119 verse 37 nasemaje?
Nasema, unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa,
Unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa,
unihuishe katika njia yako.
unihuishe katika njia yako.
Turn away my eyes from beholding unity vanity,
Yeah. Turn away my eyes from beholding vanity,
and quicken thou me in the way.
and quicken thou me in thine way. Yeah. Kwa hivyo hapo kuna kibarua. Kwa hivyo na hii sio tu kwa vijana, hii ni swala especially nimeona katika ndoa. Ndoa. Nimeona ni kama ni shule ambayo Mungu anataka kutengenezea watu tabia kule kwa ndoa. Ndoa ndio ina prove kama mtu ni Mkristo, kama amekuwa transformed. Sababu pale kwa ndoa ndiko unajaribiwa, unaonyesha tabia yako vile ilivyo halisi. Inawezekana hapa nikiwa hapa hamnijui vizuri, lakini mke wangu ndiye anajua ananijua vizuri. Sababu pale ndipo unakuwa tested to the uttermost, unajaribiwa to the uttermost na una react. Hapa tunaweza jificha, lakini kule ndiko mtu anajaribiwa mpaka anajifunua. Ukitaka kujua vizuri sana sana kuja mahali nakaa, vile tunatangamana na mke wa hiyo ndio utaona tabia yangu ambayo imejificha sana inakuwa ya ndani sana. Kwa hivyo ndoa, Mungu anataka ukiona kasoro zako zinaonekana wakati wa ndoa, usinung'unikie mwenzako, ujue kwamba ni Mungu alikuwa anataka kufunulia kwamba kuna unchristlike character in you, kuna tabia ambayo sio ya Kristo
Ndani yako.
ndani yako. Yaani ni wakati tunapo pia tangamana, so in our association with others ndio sana sana tabia zinajifunua. Pia hapa kumfunua Mungu, pia kumfunua utukufu wa Mungu ni kupitia pia kwa nutrition diet. 1 Corinthians chapter 10 verse 31 anasema kwamba basi mlapo au munywa au mtendalo jambo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa. Kwa hivyo hapa kuna health message. So mko na mwalimu wa kwanza Brother ameguzia kuhusu the Day of Atonement.
Atonement.
Akasema kulikuwa na ile afflicting of souls.
So,
Hiyo ilikuja, the first angel's message ilileta pia herald message, dietary laws.
yes.
Dietary laws zina discipline mtu awe na temperance, kwa sababu bila temperance an intemperate person cannot obey the commandments of God. Hawezi. Mtu ambaye hana kiasi ya kukula na kukunywa hawezi kushika sheria za Mungu.
So,
So ndio Mungu pia akatupea the herald message, fear God and give him glory, for the hour of judgment has come.
has come.
Has come. Sasa nikienda nikimalizia, tumeona kwa kweli the first angel's message inafunua the glory of God in Christ through the church, through the church.
Church.
What about the third angel's message? Revelation 14 verse 9 to 12. Anapotuambia tusiabudu mnyama na sanamu yake, tunajua mnyama ni upapa na sanamu ni Uprotestanti ukishikana na serikali kuanzia Marekani. Alafu alama ni sheria ya Jumapili na hesabu ya jina lake tunajua ni jina la papa ambayo ni 666, ambapo sasa upapa unakuja kuwa the head. Revelation 17 verse 5, si inaitwa the head. Mwanamke yule ako the head. Lakini pia tukumbuke 1888 message alisemaje kuhusu the third angel's message? Pia the third angel's message tunaambiwa watakatifu ambao inainua the commandments of God na the faith of Jesus. Sasa hivi ndivyo dada wetu alisema ujumbe wa 1888 message ilipoletwa TM 91.2. This message, okay, the Lord is great. Soma tu, hata ni vizuri tuisome sababu wengine wajue.
Inasema, si umesema 91.2.
The Lord in his great mercy, Bwana katika rehema zake.
Inasema hivi.
Unaona hapo?
Oh, nimeona. Inasema hivi. The Lord in his great mercy
Bwana katika rehema zake kuu
sent a most precious message
alituma ujumbe wa thamani sana kwa watu wake, kwa watu wake
to his people through Elder Waggoner and Jones.
kupitia wazee Waggoner na Jones.
This message was to bring more prominently
Ujumbe huu ulikuwa ulete uinue kabisa
before the world the uplifted Savior.
mbele ya ulimwengu Mwokozi ambaye ameinuliwa,
The sacrifice for the sin of the whole world.
kafara ya dhambi ya ulimwengu wote.
It presented justification through faith in the surety.
Ati iliweza kufunua kuhesabiwa kwa imani kupitia kwa Kristo.
It invited the people to receive the righteousness of Christ,
Ilialika watu wapokee haki ya Yesu
which is made manifest in obedience to all the commandments of God.
ambayo inafunuliwa kupitia kwa kutii sheria zote za Mungu.
Many has lost sight of Jesus.
Wengi walikuwa wamepoteza Yesu, walikuwa wameacha kumtazama Yesu.
They needed to have their eyes direct to his divine person,
Walikuwa macho yao yalikuwa yaelekezwa muangalie tabia yake ya kiungu,
his merit,
wema wake
and his changeless love or love for the human family.
na upendo wake ambao haubadiliki kwa wanadamu.
All power is given into his hand,
Yeah, nguvu yote imepeanwa kwa mikononi mwake
that he may dispense rich gift unto them,
ili aweze kupeana zawadi kuu
imparting the priceless gift of his own righteousness to the helpless human agent.
na kupeana zawadi yake ambayo haiwezi kugharimika ya haki yake kwa mwanadamu ambaye hajiwezi.
This is message that God commanded to be given to the world.
Hii ndio ujumbe ambao Mungu aliamurisha upeanwe kwa ulimwengu.
It is the third angel's message which is to be proclaimed with a loud voice,
Sasa hii ndio nilikuwa nataka hii tuishike. Ati it is the third angel's message. Hii ndio ujumbe wa malaika watatu which is to be proclaimed, ambayo inahitajika kutangazwa With a loud voice, na kilio kuu,
And attended with the outpouring of his Spirit in large measure.
na itaweza
Kushuhudiwa.
Kwa kipimo.
attended,
Itaweza kushuhudiwa na Roho wake
itaweza kushuhudiwa na Roho wake, kumwagwa kwa Roho Mtakatifu na
Attended with the outpouring of his Spirit in a large measure.
ya. Kwa hivyo
kwa kipimo kikubwa.
the third angel's message sio tu kufunua mambo ya the beast na the image na the mark na the number. Hiyo ni necessary na lazima tuifanye hivyo, lakini pia inainua the commandments of God and the faith of Jesus, the justification by faith, justification by faith, justification by faith. So Mungu asaidie. Tunapoenda tukimalizia hiyo TM 456.3, 456.3, what is justification by faith?
Yeah?
Je, kuhesabiwa haki kwa imani ni nini? It is the work of God in laying the glory of man in the dust. Ati ni kazi ya Mungu ya kuweka utukufu wa mwanadamu wapi?
Kwa mchanga, kwa mavumbi,
Kwa mavumbi. And doing for man, na kumfanyia mwanadamu, that which it is not in his power to do for himself, na kufanyia mwanadamu kile ambacho mwanadamu hawezi kujifanyia mwenyewe.
hawezi kujifanyia mwenyewe.
Mwenyewe.
Ya mwenyewe.
Status to minister.
Ya TM 456 paragraph 3. Sasa mafungu machache tukimalizia. Ya Gospel Workers 156 paragraph 2 inasema hivi: of all professing Christians, kati ya wale ambao ni Wakristo ambao ama wanakiri kuwa ni Wakristo, Seventh Day Adventists should be foremost in uplifting Christ before the world. Waadventista wa Sabato wanaweza kuwa wa kwanza kuinua Kristo ulimwenguni. The proclamation of the third angel's message calls for the presentation of the Sabbath truth, ya kwamba kuhubiriwa kwa juma la tatu inaitana watu kuinua Sabato ya seven, ya siku ya saba. This truth with others included in the message. Ukweli huu wa Sabato na kweli zingine ambazo ziko ndani ya ama zinajumlishwa katika ujumbe is to be proclaimed.
Ujumbe
Lazima hiyo ifanye nini?
utangazwe,
Na kweli zingine lazima
zitangazwe.
zitangazwe. But the great center of attraction, lakini ile mada kuu ya mvuto should not be left out, isiachwe nje. It is the cross of Christ that mercy and truth met together. Ni katika msalaba wa Kristo ya kwamba rehema na ukweli zilikutana. And righteousness and peace kiss each other, na haki na amani zinabusiana. The sinner must be led to look to Calvary with the simple faith of a little child. He must trust in the merits of our the Savior, accepting his righteousness, believing in his mercy. Kwa hivyo tumalize tuseme hivi basi, tunaweza harakisha kuja kwa Kristo mara ya pili, tunaweza harakisha kuja kwa sababu tumesikia ukisoma kitabu cha Mark chapter 4 verse 26 to 29 nasemaje? Ufalme wa mbinguni ni kama mtu mkulima ambaye alifanya nini? Alipanda mbegu. Hebu soma hiyo, ni very important verse. Hata tunahitajika tuitafakari na tuimeditate. Ufalme wa mbinguni unafananishwa na mtu ambaye alipanda mbegu katika shamba lake akalala.
Mark
Mark chapter 4 verse 26 to 29.
26:29 nasema akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi.
Ufalme wa Mungu ni kama mtu ambaye alimwaga mbegu juu ya hii Ya nchi,
Akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, na mbegu ikamea na kukua,
akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, mbegu ikamea na kukua, asivyojua yeye.
asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, then suke, tena suke, kisha ngano pevu katika suke.
Nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, then baadaye suke, kisha ngano pevu ndani ya suke.
Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika.
Ya hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, mara mavuno yamepi. Hebu soma English, kuna vile Kiingereza kinaweka language ambayo ni rahisi kueleweka.
Yeah. Yote nianze hapo 26.
Yeah, 26.
Nasema, and he said, so if the kingdom of God, as if a man should cast seed into the ground, and should sleep and rise night and day, and the seed should spring and grow up,
Analala night and day. Unasikia yeye ni anakaa sana masiku nyingi
he knoweth not how.
mpaka ile mbegu inamea, yeye hajui.
For the earth bringeth forth fruit of herself,
Sasa hiyo mti, hiyo mche inakuwa, inaanza kuzaa matunda,
first the blade,
inatoa ile
Kama nyasi.
majani.
then the ear,
Iya ni unaona kama mahindi saa hii, kuna wakati mahindi ile kamtoto kake kanaanza kutokea. Sasa hiyo ndio ni the ear.
up after that the full corn
Hiyo kama ni fruit bearing, hiyo ni fruit bearing, inaanza kuzaa alafu
matunda. After that the full corn in the ear.
baadaye sasa unapata hiyo mahindi ambayo iko ndani ya hiyo maua inakuwa imekua sasa, imekomaa sasa, imekomaa, imejaa.
Kwa matunda mzima.
But when the fruit is brought forth,
Lakini baada immediately, yani unasikia baada matunda kuonekana,
immediately he putteth in the sickle.
immediately hagojei. Hagojei. Wiki nilikuwa nyumbani nikapata mahindi kwetu, haija ndio hiyo imeanza kukua na kukomaa, lakini haijaweza kufikia kuvunwa, haijafikia kuvunwa, lakini tayari fruit iko, tunda linaonekana.
Yeah. Because the harvest is come.
Kwetu wiki hii tuliweza kuvuna maharagwe. Nilikuwa nyumbani, maharagwe ilikuwa imekomaa, sasa tukavuna, lakini mahindi haja iko bado kuvunwa, lakini after maybe one month hiyo mahindi itakuwa sasa imekauka vizuri, ndio sasa tutavuna.
Tavuna.
So immediately, mnafikiri ni kitu gani Yesu anagojea? Revelation 14:4, si anakuja akaona one like the Son of Man amekuja na wingu na akiwa na sharp sickle.
Wingu.
Unafikiri ni kitu gani Yesu anagojea ndio sasa?
Tabia zikomae.
Ya, ni ujumbe wa righteousness by faith uliproduce
Mazao.
Christ's character in his church, ndio sasa akuje. So ishara za nje ambazo tumeanza kuona, ishara za nje ambazo tumeanza kuona hata Marekani sasa hii, Marekani especially kipindi hiki cha Trump, kuna hata wanasema hivi, mjue muda unazidi kuyoyoma. Tumeanza kuona Marekani kuna hii niliona wakisema, si nili wanasema hivi, the Heritage ABC News, ABC News inasema the Heritage Foundation recommends US government should establish a universal day of rest to build upon blue laws. Kwa wanataka kuweza kuwa na a universal day of rest, hiyo sinajua ni Sunday law, kwa ajili ya kuokoa familia na kuokoa taifa.
Taifa. Hiyo thread ya hiyo news inafuatilia ile kitabu nilikuwa nimewatumia, Project 2025 au Heritage Foundation ndio wameandika hiyo Project 2025. Kuna hako ka page 589 nawaambianga msome. Mrudi msome alafu sasa muone hiyo video tena.
Yeah. So unapoona kule nje wakianza kuinsist Sunday law, ni kwamba Mungu naye anaona kuna watu wanaweza fanya nini?
Unaweza simama.
Wanaweza simama katika the final crisis. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba kuna watu wana tabia zao ziko transform.
Formed, ya kwamba they will reflect the Christ character hata wakati wa the final crisis about the mark of the beast. Na saa hii Mungu mjue hategemei SDA as a denomination, anategemea SDA sasa as individual. Hata kama atapata chache, hao ndio watatumia kufanya nini?
Wacha kazi.
Na wakikomaa hao, Yesu ndio atawakuji.
Tawakujia.
Basi tumalizie na hii ya mwisho. Ni tunaijua vizuri sana. 69.1. When the fruit, uko hapo?
When the fruits brought forth,
Wakati tunda linatokea,
immediately he putteth in the sickle.
immediately, don't forget that, immediately, not later, not earlier, not later, not earlier, immediately. Wakati tunda linaonekana, immediately analeta
Sickle.
mudu,
Because the harvest is come.
kwa sababu mavuno yamekuja.
Christ is waiting with longing desire for the manifestation
Kristo anagojea na matamanio makubwa
of himself in his church.
kwa ajili ya kufunuliwa kwake katika kanisa lake. Unasikia, sio tu mtu mmoja, ni
Kanisa lake.
Kanisa lake.
kanisa lake. So hii ni kazi ya kanisa mzima.
When
He is transforming a whole church.
the church.
Kwa hivyo tuombeane sana. Hii ni kitu ya kuomba sana, sababu Yesu anataka, hataki tu ati mmoja tu, angetaka kanisa lo, his church.
Wote.
Aha.
When the character of Christ shall be perfectly produced in his people,
Wakati tabia ya Kristo itafunuliwa kikamilifu kwa watu wake,
then he will come to claim them as his people.
yes, sasa atakuja kuwadai kama watu wa.
Watu wake.
Mimi nataka Yesu anitakase, nataka afanye kazi ndani yangu na mimi nifanye kazi pia, sababu tunafanya kazi sisi wote pamoja. Na nimekuja kuona mambo ya Mungu yote tunafanya, Mungu anafanya sehemu yake, tunafanya sehemu yetu.
Pamoja.
Psalms 127 nasema mtu asipojenga, Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi ya bure. Kwa hivyo hata katika kutengeneza familia zetu hatustahili kuachia Mungu ajenge. Ni ajenge, afanye sehemu yake na sisi tufanye sehemu ye. Unasikia Baba Karaja? Usiachie Kristo akujengee kazi nyumba tu, ni afanye sehemu yake na ufanye sehemu yako.
Sehemu yako.
Mama Karaja, usimwachie Yesu ati akutengenee familia. Wewe una sehemu pia ya kufanya kama mke katika familia.
Na tukichukua hiyo ile sehemu ya Wakikuyu itakuwa sawa.
Gani hiyo?
Ngai ateithagia wĩteithie.
Kuna mahali inaweza apply. Lazima sehemu yako na sehemu ya Mungu. Si hata kulima lazima Mungu anyeshe mvua na wewe uende upeleke upande mbegu.
Upande mbegu.
Hata wokovu anasemaje wa Matendo ya Mitume 4:11, yeye ndiye jiwe ambalo lilikataliwa na ninyi
Na wajenzi.
Na John 15
waashi. Kwa hivyo wanadamu wote tunaitwa wajenzi, we are a builder, lakini hatustahili kubuild sisi wenyewe.
Builders.
First Corinthians chapter 3 verse 9 anasema kwamba we are workers together with Christ. Kwa hivyo anafanya sehemu yake, tunafanya sehemu yetu. John chapter,
hiyo inakuanga 5 ama 15 yenye inasema we can do nothing.
yeah, we can do that nothing without him. So hiyo ni maanisha kwamba lazima afanye na sisi pia tufaa. Tunaambiwa tukae ndani yake. Sehemu yetu ni kukaa ndani yake, kuomba na kusoma na kushika amri. Sehemu yake ni kutufanya nini? Kutufanya tuzae matunda. Kwa hivyo acha ni tumalizie hapo, tuombe. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya ujumbe wa malaika watatu ambao unainua utukufu wako ndani ya Kristo kupitia kanisa lako, ndio Kristo akuje mara pili. Tunaomba uzidi kutufunulia utukufu wako kupitia kwa Kristo. Tunaomba usaidie kuzidi na kutazama utukufu unaoonekana katika uso wa Kristo. Tunaomba tubadilishwe tabia zetu kutoka utukufu hadi utukufu. Tusaidie tufanye sehemu yetu. Tumesikia kuna sehemu yako na pia kuna sehemu yetu. Tusaidie tusikate tamaa. Tumesikia Kazi ya kutengeneza tabia sio rahisi na inahitajika kupigana binafsi, vita kali. Tunaomba tusaidie, tunaomba utujalie Roho wako ili atusaidie kupambana na tabia zetu na kasoro zetu ambazo ni mbaya. Tusaidie, tunaomba ushikilie mapepo yenye tumeanza kusikia Marekani Heritage Foundation wakisema kwamba ni vyema kuweze kuwekwa sheria ya Jumapili kwa ajili ya kuokoa familia na pia kuokoa taifa. Tunaomba Baba ushikilie zile pepo, ukiona hatutaweza kusimama, ushikilie ndio Baba tuweze kufikia kuzaa matunda, na tutakapozaa matunda tufikie kufanana na Kristo, tuwe tayari kwa ajili ya Kristo kuja kwa ajili ya mavuno. Asante. Tunaomba Waadventista wa Sabato wote, tunaomba ujumbe huu wa kukua kwa imani uweze kupelekwa kwa makanisa yote na Wakristo wote, wa Sabato wote waweze kukamilishwa katika tabia zao, na hatimaye Kristo kuja mara ya pili kutupeleka nyumbani. Uwe nasi, na ni katika jina la Kristo tumeomba na hata kuamini.